Karibu basi tuendelee katika awamu ya kukamilisha mada yetu. Naarifiwa kwamba kuna maoni kutoka kwa wenyeji wa kaunti mbalimbali, na kwanza tunaanzia Siaya. Nadhani Bibeti itabidi muwe makini musikize tatizo liko wapi, alafu tuone vile tunaweza kuwasaidia wakazi hao.
Hospitalini unapata ya kwamba hakuna dawa. Kuna baadhi ya dawa ambazo unapewa, lakini nyingine unaambiwa kwamba hakuna, na ukitumia njia nyingine, kwa mfano kutoa hongo, basi hizo dawa tena zinapatikana.
Makosa yale tunaona tukiingia huko, saa zingine unakuta madaktari hawako, saa zingine labda wako ndani ya room yao hivyo na wa attend patient vizuri.
Kuna madaktari wachache. Ukienda tunakaa sana bila daktari kutuona.
Na basi naarifiwa kabla ya kuendelea, hebu tuangazie yanayojiri kuhusiana na census, na kama walivyokuwa wanasema wenyewe itakuwa kila wakati wanakuwa wanaweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari ili kuweza kuwajuza wananchi yanayoendelea kuhusiana na zoezi hilo ambalo linatarajiwa kukamilika katika nadhani siku mbili zijazo.
The exercise of listening to them.
We also ask ENBS
Yeah.
so they can also be able to take questions.
Yeah. Just before the questions, two issues. One of them is about the idea that there's a sense in which some Kenyans are feeling that they have not been counted because when the enumerators went to their household, one person maybe was at work. So that person feels that he or she has not been counted. And I therefore wish to ask Mr. McDonald Obudho to clarify that, kindly.
Thank you so much. Just to clarify a bit, we are just on our fourth day today, meaning that we have only covered 3 days in full. And our coverage rate is already very impressive. Now, that will be given to you probably tomorrow when the Director General will be here. But our expectation is that everybody would feel that the counting should have been done on Saturday night, Sunday, and latest Monday. Practically, that is really not possible. It is not possible for the reason that every enumerator was given like an average of, oh, sorry, it is noted that, not that I'm short, I'm simply a down-to-earth person. Yeah, now, so we have given an average of 100 households to every enumerator. Now, that number cannot be covered in 2 or 3 days. And if an enumerator is able to cover, say, 20 households in a day, then you'd expect that the work can be finished on the fifth day. But there are cases where the numbers would be more than that. There are also a few cases where the numbers are less than that. So practically there are those enumerators who have already finished or have completed the enumeration and now just dealing with the callback of 1 or 2 people who could not be found during the day. So Kenyans just need to be patient with this process. It is a process of 7 days. We are yet to cover the whole period. As I've said, our coverage rate is already very impressive. We are not worried at all where we are in terms of coverage. The only thing that we require is Kenyans to really cooperate and participate in the exercise so that our census officials do not take a lot of time trying to persuade the population to be counted. But so far, so good. Those who are already panicking, we are getting calls from around the country.
Getting feedback in through the Twitter, through WhatsApp messages, through SMS. All those are coming in, and we are actually taking action. So.
Na mtazamaji, ni kuhusiana na shughuli ya sensa ambayo inaendelea. Bila shaka wengi watakuwa wameingiwa kiwewe, wale ambao hawajahesabiwa kwa sasa, lakini mwanahabari wetu Chemtai Goin yuko huko, kisha baadaye atatueleza kwa kina ni yapi ambayo yatakuwa yameelezwa ili mtu aweze kufuata iwapo atakuwa hajahesabiwa hadi kufikia mwisho wa zoezi hilo. Mtazamaji, tungependa sana kuendelea, lakini naarifiwa kwamba muda wetu umekamilika. Kwa hivyo Bi Betty, nadhani kwa haraka haraka tu uweze kutupatia maneno mawili matatu kuweza kukamilisha mjadala wetu, lakini ujue kwamba watu wengi hapa naona rafa zao, wengi wanalalama kuhusiana na uchafu ambao unaelekezwa katika mito, si Kawangware, si Mombasa, wengine wanasema katika eneo la Shimo la Tewa, si Kisumu, si Eldoret, wengine wanasema hospitali nyingine hazijaweka mikakati ya kuweza kutupa taka zao. Tupatie kauli yako.
Asante sana. Mpaka hapo nafikiri tumeongea mengi, lakini ile nataka kumalizia nayo ni kusema hii uzuiaji wa maji taka kuingia kwa maji safi, kwa mito, ni kazi inaendelea countrywide. Tunafanya kila mahali, tukihusisha maofisa wetu wa counties. Kwa hivyo tunafanya hii sio tu Nairobi, na sio tu mahali ile media itafika, kila mahali, na tunaona kwamba matokeo imekuwa mzuri na tumeendelea kuzuia wale bado walikuwa wana release maji taka, na tunaendelea kuwasaidia wale wengine wangependa kuweka mikakati ya treatment. Kwa hivyo hii ni national, vile nilisema RRI, Rapid Resort Initiative, na iko kila mahali, na tunaona kwamba kwa ile wakati tutamalizia, maji ya Kenya itakuwa imeimprove, quality, usafi wa maji utakuwa umeimprove.
Na kuna mikakati pengine ya kuweza kurecycle.
Yes, na tunaomba wananchi pia na wao waache zile activities zenye zinachafua maji. Pia sisi kama wananchi tunahusika na kuchafua maji. Na pia makampuni, msingojee mkuje kuona mmefungwa. Kufungwa sio fashion. Nyinyi mnafaa mchukue ile inaitwa producer extended responsibility, ile yenu kama makampuni mfanye ile inafaa, kwa sababu mmepewa kibali ya kufanya biashara, mnafanya biashara, mnatengeneza profit. Kwa hivyo msikuwe nyinyi mnatengeneza pesa yenu, alafu wananchi ile wanapata kwenu ni uchafu. Iwe na ile responsibility, corporate responsibility. Ile ya mwisho ni kwamba mambo ya plastiki imeongelewa. Mnajua nyote tulifunga utumizi wa plastiki ya mifuko, na tunashukuru sana wananchi kwa ile support mlitupatia, mlicomply na mka transit kwa ile mifuko badala, na tumeona usafi wa nchi umeimprove. Sewage systems hazijafungwa, hamjaona mafuriko, na hata watu wale wanasafisha maji taka wanasema plastic sasa haifiki mahali maji taka inafanywa treatment. Kwa hivyo mambo ya machupa ndio tutaangazia sasa. Moving forward by January, moving forward, tutaanza kutaka kwamba ile hii chupa PET bottles zinarudishwa na wale wahusika, wale wana package. Na hiyo hatufungi, lakini tunataka utumiaji mwema, iwe haitupwi, iwe inaweza kuokotwa, irudishiwe wenyewe, na wawe wanaweza kucompensate yule amerudisha, na wawe wanaweza kuitumia tena.
Sawa sawa, asante sana Bi Betty, najua una mengi.
Kwa hivyo tunawahitaji nyote wananchi kutuunga mkono watu wa NEMA. Msiseme tunatoka tu saa ile na tunarudi. Tunafanya kazi kila wakati. Ni vile tu saa ile kitu inafanyika inagonga
Vichwa vya habari.
vichwa vya habari.
Haya, sawa sawa. Bwana Mwangi, pengine kauli yako ya mwisho, maanake naarifiwa kwamba muda haunasi kabisa.
Asanti. Kusema ukweli, Wakenya wanaweza kufurahia hali safi, maji safi, hewa safi. Lakini changamoto kubwa sana ambayo tuko naye ni kwamba serikali ambayo tuko nayo haina nidhamu. Iwe ni serikali katika mashinani, iwe ni NEMA, hakuna ile nidhamu katika utendaji kazi, au kuna ile commitment, hakuna ile consistency. Na vitendo mingi tunaona, hata kama ni vita dhidi ya corruption, hata vita dhidi ya environmental degradation, hizi vita zote tunaona wakati mwingi inakuwa ni PR. Unaifanya Unagonga mtu mmoja, ukifikiria ukigonga mmoja, wengine watasoma kutoka hapo. Serikali ikipata nidhamu, mambo ya uharibifu wa hali ya hewa utakuwa umeisha.
Sawa sawa, asante sana mtazamaji. Kufikia hapo basi tunakamilisha mada yetu ya leo. Ndani ya studio nilikuwa na Mwangi Waituru na Betty Nzioka kutoka shirika la NEMA. Asanteni sana kwa mchango wenu katika mada yetu ya leo. Mtazamaji, usiende mbali, kwani muda usiokuwa mrefu nitarejea kukupasha taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hadi kufikia sasa siku ya leo.